Habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. John Pombe Magufuli leo amekutana na kuyafanya mazungumzo na makamu mwenyekiti wa Kamisheni Kuu ya Ulinzi ya Jeshi la Ukombozi la Watu wa China PLA General Fan Changlong Ikulu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Viongozi hao wamezungumzia uhusiano na ushirikiano wa muda mrefu uliopo kati ya Tanzania na China katika nyanja mbalimbali ikiwemo katika masuala ya ulinzi, ambapo Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ limekuwa na ushirikiano na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China. Rais Magufuli amemwelezea Jenerali Fan Changlong kuwa Tanzania inathamini ushirikiano huo ambao umechangia kufanikisha juhudi za kuimarisha JWTZ zinazolenga kuwa na jeshi la kisasa na vifaa bora. Dr. Magufuli amemwomba Jenerali Fan Changlong afikishe salamu na shukrani zake kwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping na kuhakikishia kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na China katika kuimarisha majeshi ya ulinzi na pia katika masuala mengine ya maendeleo ya kijamii. Kwa upande wake, Jenerali Fan Changlong amempongeza Rais Magufuli kwa uongozi imara alioonyesha katika awamu ya tano na kuhakikishia kuwa China itaendelea na kuimarisha ushirikiano wake na Tanzania katika masuala ya usalama, hasa kuimarisha JWTZ. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange na makamanda wa majeshi wa Tanzania na China. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.